بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه وبعد. Leo insha Allah tuendelea na kuisoma darsa yetu ya huququl aulad ala al-abai wal ummahat, haki za watoto kwa wazazi. Baada ya mapumziko ya siku mbili hivi, na naamini kuwa tuliishia nukta ya tatu kuhusiana na haki ya dua kwa watoto. Leo insha Allah taala tutaendelea haki ya nne aliposema الدكتور الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله تعالى: رابعا العناية به أثناء وجوده في بطن الأم. Miongoni mwa haki za mtoto kabla ya kuzaliwa, kwa sababu bado tuko katika zile haki za mtoto kabla ya kuzaliwa. Sasa miongoni mwa hizo haki Sheikh anasema haki ya nne, akasema rabi'an, nambari 4, al-inayatu bihi, ni kumfanyia hima, kumjali yeye, athnaa wujudihi fi batni al-ummi, wakati akiwa ndani ya tumbo la mama. Wazazi wanatakiwa wawajali wale watoto walioko ndani ya tumbo au matumbo ya mama zao. Hiyo ni haki ya mtoto pia. Sheikh akasema fala yajuzu idhauhu au itasabbubu fi dhalik, wala haijuzu kumuudhi huyo mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mama au kusababisha adha kwa huyo mtoto, au taaddi alayhi, au kuchupa mipaka juu yake, biisqatin au nahwihi, kwa kuiharibu ile mimba au mfano wake, haijuzu. Ikishatahakaki kwamba mwanamke ni mjamzito, basi watu walee ule ujauzito, na wala haijuzu kufanya haya mambo ya kileo. Watu wengi leo wakatoa mimba, huku ni kuwanyima haki zao watoto. Watu wengi leo, hasa wale ambao hawana dini, mara nyingine wakahofia maisha magumu, mara nyingine hata kama ana kipato lakini hataki tu kuwa na mtoto, lakini alikuwa analala na mume. Sasa kama hutaki kuwa na mtoto, kwa nini ulikuwa analala na mume? Kwa hii kufanya taaddi kwa watoto ni jambo halijuzu, bali ni haki za watoto zinapunjwa. Mtu afikirie kuwa lau kama yeye mzazi wake vile akiwa ndani ya tumbo la mama yake akaamua kwamba nimtoe, yani wewe fikiria hivyo, lau kama wewe mzazi wako aamua bwana huyu sasa namtoa, alafu ndo wewe watolewa, singekuwa kazi. Maanake leo wewe usingekuwepo, alafu wewe pia unaotoa wenzio katika matumbo ya wamama pia usingekuwepo, singekuwa kazi kwa hakika. Kwa Uislamu unazuia haya, pamoja na kwamba leo kwa asilimia kubwa sana wasichana wengi wakifanya kazi hii, bali wako baadhi ya madokta ambao hawana uadilifu. Hili jambo si la kufanywa na dokta yoyote kisheria, Allahumma pale itakapotahakak kuwa ujauzito huu mama huyu kubakiwa nao, basi itamsababishia madhara yeye, yani anaweza akafa yeye, na hili latakiwa lithibitishwe na madokta bingwa wa Kiislamu, tena mafika, sio kila dokta, madokta bingwa Waislamu wa kweli katika imani yao, wakakaa jopo lao wakaona huyu mama kuendelea na ujauzito huu basi utamletea madhara, atadhurika, hata ikiwezekana kufa. Likitahakaki hilo, inawezekana kuokoa maisha ya mama, lakini si wanavyofanya watu wa kileo. Yeah, ajiona tu mimi sitaki kubeba ujauzito bwana, aamua tu yeye, lakini alikuwa analala na mume, akaamua tu sitaki kubeba ujauzito, basi huyo aende hospitali huko, Atoa pesa huko akutana na madokta ni mfano wake, kwa sababu madokta hawa ni mfano wao. Alafu ni kazi kuporomosha mimba, na hii ni dhima wanayo madokta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa haki za mtoto kabla ya kuzaliwa, atakiwa alelewe huko ndani ya tumbo la mama yake, na asiudhiwe wala asababishiwe yale maudhi akiwa ndani ya tumbo la mama. Sheikh anasema fayuraa wa yuttaqa Allah subhanahu wa ta'ala fihi, kwa hivyo itakiwa ichungwe na watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtoto huyo. Wayas'al abdu sa'yan hafitha fi an yuhafidha ala waladihi, na mtu afanye juhudi za hali ya juu katika kumhifadhi yule mtoto wake. Lianna hadha min alhuquqi allati lilwalad, kwa sababu hizo ndizo haki za mtoto. Leo jambo la kuondoa mimba imekuwa jambo la kawaida, bali mtoto anaweza akazaliwa ameishi ndani ya tumbo la mama, kazaliwa salama. Kuna baadhi ya wanawake wanatupa watoto leo, kitu cha kawaida sana kwa wao, yani tayari ashajifungua, amvirigia kwenye manguo hivi, aenda mdondoshe huko, amtupa huko. Ziko wapi haki za watoto? Kama sema haya yatakiwa wazazi wayachunge. Qala wala yajuzu walhalatu hadhihi aidha, wala haijuzu, na hali ndiyo hiyo, yani ikiwa haijuzu hali ya kuwa mtoto yuko ndani ya tumbo la mama yake, lilummi an tudhifa nafsaha, haijuzu kwa mama kuidhoofisha ile nafsi yake, kujidhoofisha ile nafsi yake hali ya kuwa mtoto yuko ndani ya tumbo la mama, haijuzu. Yani jalia hata kama imeingia mwezi wa Ramadhani huu, alafu mwanamke ni mjamzito na aona kwamba nikifunga mimi basi mtoto anaweza kupata tabu katika upande wa chakula, yeye anayakini hiyo kwamba nikifunga nikajizuia kula na kunywa kwa muda wa masaa yote haya mpaka jioni, mtoto anaweza akapata tabu kutokana na mambo ya chakula, basi mama huyo atakiwa afungue ikiwa atahofia hilo. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Sembuse yule ambaye ataamua tu kwamba amebeba ujauzito, hali anataka mdhoofishe kile kiumbe kilichoko ndani, huyo ana dhima sana. Ikiwa mwanamke aambiwa afungue Ramadhani ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, aambiwa afungue pale atakapohisi kwamba mtoto hatapata riziki yake ipasavyo au anaweza akadhoofika, mama aambiwa afungue, atakuja kulipa huko baadaye. Huyu hali ya kawaida tunaamua tu kumdhoofisha mtoto aliyoko ndani ya tumbo lake, huyu ana dhima vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antamtani'a min alghidha'i almufid litifli, na wala vile vile haijuzu kwa mama ajizuie kula kile chakula ambacho kina faida kwa mtoto akiwa ndani ya tumbo lake. Raghbatan fi id'afihi wa imatatihi, anafanya hivyo hali ya kuwa anapenda yeye katika kumdhoofisha yule mtoto na kumfisha kama ikiwezekana. Wa hadha khusran wal iyadhu billah. Sheikh asema na hii ni hasara, waftiyan waftiyatu na hasara, yote maneno kwa maana moja kwamba hii ni hasara. Wa taaddin, na huku ni kuchupa mipaka. Wa idha'atun lilhaqi wa isaatun, na ni kupoteza haki ya mtoto na kukosea hiyo haki, kuikosea hiyo haki ya mtoto. Kisha al-Allama akasema wa inni la astaghrib min haula alladhina yas'una sa'yan hafitha fi al-idrar bi auladihim. Sheikh anasema mimi nashangaa kwa hawa wazazi ambao wanafanya juhudi ya hali ya juu katika kuwadhuru watoto wao, wa hum fi mithli hadhihi almarhala, na wao wakiwa katika marhala hii, yani watoto wakiwa katika marhala ya ndani ya tumbo la mama zao. Ani marhalata alwujud fi batni al-ummi, nakusudia kile kipindi mtoto akiwepo ndani ya tumbo la mama. Kuna wazazi wanafanya juhudi za hali ya juu kutaka kumdhuru yule mtoto aliyoko ndani. Sheikh asema mimi ninashangaa jambo hili. Kaifa fata haula tilka an-nusus allati marrat alaina min anna wujud al-ibni as-salih au al-binti as-salihah khairun lilinsani fil ula wal akhirah. Vipi wamepitwa hawa, vipi zimewapita hawa zile dalili ambazo tumezitaja, tumepita kuzitaja, ya kwamba hakika kuwepo mtoto mwema au binti mwema ni kheri kwa mtu katika dunia yake na akhira yake. Kuna dalili tumezitaja huko nyuma. Kwa ukiwa na mtoto mwema, ni mmoja wa kiume au wa kike, ni kheri kwako katika dunia yako na akhira yako. Kaifa fatahum qawlu nabii sallallahu alayhi wasallama, vipi imewapita wao, imewafutu wao kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika mtu atanyanyuliwa ile daraja lake peponi. Fayaqul, atakuwa anasema akiwa peponi, daraja ananyanyuliwa tu, atasema anna li hadha, kwa amali gani mimi hii? Yani daraja zinanyanyuka hivi peponi kwa amali ipi? Yani nini nimekifanya mpaka daraja zinanyanyuliwa hivi? Fayuqalu, ataambiwa mja huyo, biistighfari waladika lak, wewe wanyanyuliwa daraja kwa sababu ya istighfari ya mtoto wako wewe alikuwa anakuombea wewe. Kwa hiyo sio faida ndogo kiasi kwamba mtu akiwa na binti mwema au kijana mwema, akawa yeye yuko ashakufa, ashatangulia mbele ya haki, kijana yule akawa anamuombea maghfira baba yake, msamaha baba yake, ni sababu ya mja huyu kunyanyuliwa daraja peponi. Sasa Sheikh akasema mimi ninashangaa hawa wenye kufanya vitendo hivi, vipi zimewapita zile dalili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo tumetangulia kuyataja na mengine ni haya. Kwa hivyo wewe wakosa kheri nyingi kwa kutokujua. Kadhalika Sheikh akasema fa idha ma dhahaba hadha alwalad biisqatin au imatatin wa huwa fil batni, pindipo akiondoka mtoto huyu ima kwa kuondoshwa mimba au kwa kuuliwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, qad yakunu bisababi wafatihi fatahu khairun adhim, inaweza ikawa sababu ya kifo chake mtoto huyo, mzazi imempita khairi kubwa sana. Falyahrisul insan, na afanye pupa mwanadamu, afanye pupa, apupie mwanadamu, bistifragh wus'ihi wa juhdihi lisayri ala hadha alhaqi walqiyam bihi, afanye juhudi mwanadamu, apupie na atumie ile fursa yake na nafasi yake aliyonayo na juhudi yake, ili aende mwanadamu huyo apite katika njia hii ya haki na asimame nayo, kwa maana alee watoto, apambane na kizazi chake, na hiyo ni khairi kwake. Kullun bihasbi istitaatihi, kila mmoja atalea mtoto kwa kadiri ya istitaa yake. Wala yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, na wala Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kile alichompa mtu huyo. Hizi haki nne ambazo leo tumemalizia ni zile haki kabla ya mtoto kuzaliwa. Sasa leo tutaanza biidhnillahi alkarim nukta ya pili, zile haki za mtoto baada ya kuzaliwa. Sheikh akasema thania, haki za aina ya pili, sababu aina ya kwanza ilikuwa zile haki tuzitaja kabla ya mtoto kuzaliwa. Sasa hii mbili ni haki ya baada ya mtoto kuzaliwa. Qala thaniyan, Sheikh akasema nambari mbili, huququl waladi ala walidayhi ba'da alwilada, haki za mtoto kwa wazazi wake wawili baada ya kuzaliwa. Sheikh akasema huququl auladi ba'da khurujihim lidunya kathira wa adida wa min ahammiha, haki za watoto baada ya kutoka kwao na kuja duniani ziko nyingi, na miongoni mwa haki hizo, awalan, haki ya kwanza, mtoto ashazaliwa tayari hapa. Tumeanzia kule mbali, sasa ashazaliwa. Haki ya kwanza, ay yakuna istiqbaluhu wifqa sunna, ay ala hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, awe mzazi ampokee huyo mtoto, kwa maana ashazaliwa sasa, kwa kuwafikiana na zile sunna na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yani tayari mtoto amezaliwa, Wewe mzazi watakiwa ufanye istikbali kwa huyo mtoto, istikbali ambayo inawafikiana na utaratibu aliokuja nao Mtume alayhi salatu wassalam, sio utaratibu wa kimila. Kwa sababu watu wengi humu na wengine watu wa sunna, kitu cha ajabu sana, watu wengine wapangiwa na wazazi wao watoto wao. Aambiwa mtoto akishazaliwa basi kuna siku ya kumtoa, wanasema wenyewe kuna siku ya kumtoa ndani, si ndio mnafanya huko? Si mambo maarufu yaambiwa hivi, alafu ni mtu wa sunna huyo naye akubali. Alafu wewe ujiulizi, toka amezaliwa KCMC kule hajatoka ndani tu, ukamtoa kule ukampeleka nyumbani kwako Kahe huko, sijui Kahe sijui wapi, hajatoka tu ndani, alafu eti uje uambiwe kuna siku ya kumtoa mtoto ndani. Hivi ni akili yako hiyo? Mbona umelala hivyo? Salafi halali hivyo. Wewe salafi wa namna gani? Mtoto shakata mitaa toka siku anazaliwa huko, apita mitaa yote ya Kilimanjaro Moshi mjini hapa amemaliza mpaka Kahe huko. Alafu wazazi wa kujangalia kuna siku ya kumtoa mtoto. Angalieni sasa hiyo siku ya kumtoa mtoto, bila zitafanyika hapa. Kuna maulidi ya kumtoa mtoto ndani, dufu zikapigwa pale, watu wakala nini, tumtoa mtoto. We mtu wa sunna kweli huko hivi? Wengine mko hapa mmefanya kwa watoto wenu haya. Sasa ninyi badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya mtoto aliyokujalia, ndio unamwasi Allah. Yani badala umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye umpokee huyo mtoto kwa utaratibu wa sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kama tutakavyokuja kuziona. Wewe ndio kwanza unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nazungumza maneno haya kwa sababu ninajua wengi wameyafanya haya. Bali kitu cha ajabu, kuna watu eti hiyo siku ya kumtoa mtoto amweka kwenye nyungu, amtia kwenye nyungu, basi shekhe mpaka aje amtoe. Mbona mtufanyie mambo ya kichawi chawi tu, tuelewelewe sisi jamaa? Alafu wewe mtu wa sunna wakubali, wewe uulizi hata uhoji hii nyungu nini? Atatiwa mtoto kwenye nyungu pale na shekhe ndo aje kumtoa. Shekhe wa vipi sasa? Alikwa shekhe huko aje mtoe mtoto ndani. Kwa mtu wa sunna alikaa sawa sawa, hakuna kitu hiyo. Wewe kama ulifanya haya, jua bado hujakamata vizuri, vizuri ile nahaji ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna vitu hivi. Mtoto wako atiwa kwenye nyungu, sio afundishwa wanga mapema huyo kwenye nyungu, si ndio afundishwa kupaa huyo? Jamaa vipi, mtupeleka wapi? Yamo haya humo, lazima tuyaseme na mengineyo mengi, kwa sababu muda tu hautoshi. Lakini kuna mambo yanaendelea baada ya kuzaliwa mtoto. Sheikh anasema yatakiwa mzazi afanye mambo yenye kuwafikiana na sunna, sio yenye kukhalifu sunna na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa min dhalik, na miongoni mwa hayo tahnikuhu bitamri waddu'a lahu, ni kumfanyia tahnik yule mtoto kwa tende na kumwombea dua. Haya ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anayafanya. Tende ile wachukua wewe waitafuna tafuna, alafu yale mate yale usimeze wewe mwenyewe, yale mate yako yale, alafu yatoa hivi hivi, yale mate yako yale, alafu waingiza kwenye, lakini hakikisha tu usije mdomo una maradhi ukamtia mtoto maradhi hapa. Hakikisha haya, lazima tuende kiafya zaidi. Sio tafuta mtu mbibi amevuta tumbaku miaka nenda rudi, mwambie afanyie mwanao tahaniki. Uko wapi wewe? Mfanyie mwenyewe. Tumbaku linanuka mdomoni, wazee sigara kwenda mbele, mabibi wabugia tumbaku, mwanao mfanyie tahaniki, sasa atakuja kumdhuru huyo. Sasa wewe ni tahaniki ya tende, wewe tumbaku. Ikhwa vipi? Fanya mwenyewe tahniki, chukua tende ile alafu itafune hivi, yani kiasi imekuwa mate, yani imeorojeka. Chukua ile tahniki, waingiza ile mate yako ile tende tende ile, waingiza mdomoni kwake, alafu peleka kulia kushoto ile, yani wamlambisha lambisha huku ndani taratibu. Hakikisha mikono yako iwe mizuri pia, tambii, sio ukatuletea maradhi kwa mtoto. Ndio tahniki. Hili kuna mtu linamshinda hili. Hili pia la kushinda. Tende ya shilingi 500 inapatikana, mtoto amalizi hata tende ya 500. Tende moja yenyewe amalizi.
We mtu mzima, mtu wa sunna, inakushinda haya? Tende ya shilingi 500 ukafanya wifku sunna inakushinda 500? Tena zitabaki na zingine utakula mwenyewe. Tahnik na kumwombea dua mtoto. Haya mambo yatakiwa watu wayafanye. Yani mtu akishazaliwa mtoto wake afanye mambo yenye kuwafikiana na sunna. Sheikh anasema fa fi sahihain, na katika sahihi mbili, yani katika sahihi al-Bukhari na Muslim, min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari Allah muyaradhi, qal, asema wulida li ghulam faataitu bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alizaliwa kwangu mimi mtoto wa kiume huyo, nikamuendea mtume, nikaenda naye kwa mtume alayhi salatu wasalam. Faataitu bihi an-nabiy, nikaenda naye kwa mtume alayhi salatu wasalam. Fasammahu Ibrahim, akamuita Ibrahim. Wa hannakahu bitamratin, akamfanyia tahniki. Tenda kaitafuna mtume alayhi salatu wasalam ile hata akamrambisha yule mtoto. Wadaa lahu bilbaraka, na akamuombea yeye baraka. Wadafa'ahu ilayya, na akanipa mimi yule mtoto. Tahniki. Na watoto wengi wamefanyiwa tahniki zama za mtume alayhi salatu wasalam. Mtoto akizaliwa apelekwe kwa mtume alayhi salatu wasalam. Asma binti Abi Bakar mwanaye baada ya kuzaliwa, kwa sababu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika mji wa Madina baada ya Uislamu kuhamia. Kulikuwa na wishaya na umbea. Waislamu walipohamia Madina, ikasikika maneno kwamba Mayahudi hamtozaa ninyi, Mayahudi wamecheza mchezo wao, wamefanya mambo yao ya kichawi, hamtozaa ninyi. Mwanamke wa kwanza ni Asma binti Abi Bakari kuzaa. Alipozaliwa mtoto Abdullah, moja kwa moja alimpeleka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamfanyia tahniki, akamfanyia hivi. Na watoto wengi, hata kumwangalia yule mdogo wake Anas bin Malik alifanyiwa hivyo, mtoto wa Ummu Sulaim. Watoto wengi walifanyiwa hivyo zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sisi atakiwa tuige haya. Wazee kuambia sasa, bwana, natakiwa tukimtoa hivi basi tumsimamishe hapa mlangoni hapo kwenye kizingiti, wenye wanaita kizingiti ya nini? Alafu na mtoto tunampeleka wapi? Mtaka mtoto mdogo akapigwa na baridi huko nje huko, alafu mtoto mdogo tunampeleka wapi? Ndani. Kwa hivyo hizi stories za kumtoa mtoto hizi, shekhe, kumtoa mpeleka wapi? Hata siku ya hakika yake wala umtoi nje. Kama kumtoa nje, huenda kama masalafi wako ndani au umekuja kula hakika, utamchukua mtoto, bwana, huyu ndio Abdallah mfano. Huyu jina lake Abdallah ndio huyu bwana. Hii hakika ni ya huyu. Mambo yanaisha sana. Kama hivi ndivyo takiwa sisi tuige. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwombea dua ya baraka, kisha akampa yule Abu Musa al-Ash'ari mwanawe. Thania, nukta ya pili katika haki za mtoto baada ya kuzaliwa, tasmiyatuhum at-tasmiyata al-hasana wa ikhtiyaru al-ismi as-salih al-hasan. Utakiwa umuite mwanao jina zuri na uchague jina lililo bora lililo zuri kwa mwanao. Sasa hapa ndo kuna mambo mengi hapa sasa. Hapa ndo kuna mambo mengi hapa. Katika haki ya mwanao baada ya kuzaliwa ni wewe mzazi umtafutie jina bora, jina zuri mwanao. Kwa sababu haya majina yana athari, kama vile ambavyo tutakuja kusoma inshallah. Haya majina haya yana athari. Kwa hivyo tafuta jina bora, jina zuri umuite mwanao. Hizi kawaida za kuwaachia wabibi waite majina watoto wako, haya mambo haya chunguzeni sana. Bibi alisikia jina huko kwa mtoto wa fulani, hajui hata maana yake, hajui hata maana, atakuja kumuita mwanao. Alisikia mtoto wa fulani anaitwa Kombo, basi na mwanao atapachikwa Kombo. Mwanao Kombo, mara ameenda Kombo kweli. Haya majina yana athari, tuelewane vizuri. Angalieni katika hadithi ya Sa'id ibn al-Musayyib, anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hasan. Mzee Hasan na mwanae Al-Musayyib wote ni maswahaba. Alafu huyu Sa'id Ibn al-Musayyib ni tabi, matabi wakubwa kabisa katika alim min ulama al-Madina, katika wale maulama saba wa mji wa Madina ni Said ibn al-Musayyib. Anasimulia, anasema hivi kutoka kwa baba yake, na baba amepata kutoka kwa babu, baba amepata kutoka kwa baba yake, kwa sababu baba yake anaitwa Hasan, babu yake Saidi anaitwa Hasan, anaitwa Said ibn al-Musayyib ibn Hasan, anaitwa hivyo ndio. Kwa hivyo huyu Saidi huyu ambaye ni tabi anasimulia kutoka kwa babu. Sasa habari imemtokea babu, habari ya babu mza baba. Huyu bwana Hasan alienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, sahaba. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, masmuk, jina lako nani? Akasema Hasan, mimi ni Hasan. Hasan ha bil ha Hasan. Mtume akamwambia bal anta Sahal, wewe ni Sahal. Hakuna mambo ya Hasan hapa. Hasan katika moja ya tafsiri wanachuoni wanasema al-ardi al-ghali al-ghalib as-sa'b, ile ardhi ngumu, kama ni maji basi hainywi maji, ngumu ile ardhi ile. Wanasema hivyo ahlul ilm. Kwa hivyo amechagua jina ambalo si zuri, halipendezi. Mtume akamwambia wewe ni Sahal. Katika baadhi ya riwaya zinasema yule bwana akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ma ughayyiru isman sammanihi abi, siwezi kubadilisha jina lililoitwa na baba, siwezi kubadilisha. Mtume akamwacha, ashamwamrisha jema, ametaka hivi, hawezi kubadilisha jina ambalo limeitwa na baba yake. Mtume akamwacha. Said mjukuu sasa, Said ibn al-Musayyib anasema hivi, fama zalatil huzuna fina, haikuondoka huzuni kwetu sisi, haikuondoka. Yani ni watu wa huzuni, yani yatoka hili laja hili, haikuondoka huzuni kwa wao. Mtume anambia badilisha, asema siwezi kubadilisha jina ambalo baba ameniitia. Kwa maana ni watu walikuwa hivyo, jina lina athari. Kwa hivyo haya majina ya ajabu haya, bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anabadilisha jina la mtu likiwa baya, likiwa haliendani na itikadi sahihi, likiwa sio zuri, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anabadilisha. Kama wewe jiangalie vizuri, wewe jina lako ni nani? Wewe unaniangalia, jina lako ni nani? Nani? Masumbuko ndo wewe. Tabu. Hapo tutakuja kusoma maneno mtashangaa maneno ya wanachuoni. Ikhwa, wallahi majina yana athar. Majina yana athar. Watu waangalie majina mazuri kuwaita watoto wao. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam kahimiza hili. Sasa wewe kagua jina lako, ukiona limekaa vibaya, jina baya, hebu badilisha jina, kwa sababu ni katika utaratibu huo nao pia. Mimi si amrishi, wewe ukibaki nalo baki nalo, lakini katika utaratibu hasa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anabadilisha majina ya watu ambayo yamekaa vibaya katika upande wa itikadi zao, katika majina yale. Bali Mtume alayhi salatu wassalam hata kupita ile maeneo ambayo yana majina mabaya alikuwa anajizuia kupita. Sasa wewe ndio jina watembea nalo Masumbuko, alafu mwenyewe uko radhi kabisa, Sheikh Masumbuko. Tutakuja kuona, nadhani muda huu nao pia utoshi. Hapa kuna mambo mengi sana ya kuyasema hapa, mambo mengi sana. Lakini nukta hii ya pili ambayo hatujaanza kuisoma, tumesoma hii kichwa ya habari tu. Thania, haki ya pili baada ya mtoto kuzaliwa, tasmiyatuhum tasmiyata alhasana, ni kuwaita wao hao watoto majina mazuri, wa ikhtiyaru alismi salih alhasan, na kuchagua jina bora lililo zuri kwa mtoto. Na huu ndio utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hebu majina haya mkiona mabibi, ni kweli mama zetu, lakini nyinyi wafahamu mama zetu, hatusemi vibaya, wengi pia hawajashika njia ile njia hasa. Tuko kwenye juhudi kuwashawishi washike njia, lakini wengi hawajashika. Kwa hivyo kumuona mama ng'ang'ana jina, huyu mjukuu wangu nitamuita mwenyewe jina huyu, wewe tangulia kuita huyu. Kwani si kuna haki ya mtu kujiita ile kuni hata kabla ya mtoto kuzaliwa? Sasa mama umeona ng'ang'ania, mjukuu wangu nitamuita mwenyewe. Wewe unaona kabisa huyu mama nitagombana naye, alafu hamna haja ya kugombana, basi wewe jipachike kunia kabisa. Mimi Abu Abdillah. Watu wakalijua hilo. Alafu akizaliwa kule ambaye Abdillah yule. Alafu mama huyo angangana yaita jina lake. Sasa majina ya mabibi nyinyi hayafahamu. Ni majina hayana mwelekeo. Kwa hivyo watu waangalie vizuri katika mlango huu. Tuje tusome insha Allah nukta hii ya pili katika upande wa haki ya watoto baada ya kuzaliwa, kuwachagulia watoto majina yaliyo bora, majina yaliyo mazuri. Darsa ya kesho biidhnillahi alkarim. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum. Kuna dakika 4 za maswali. Naam.
Msikilizaji anauliza kuhusiana na darasa ambayo ilitangulia, alitaka kufahamu pale ulipokuwa ukielezea ile dua ambayo inatakiwa mtu aombe au watu waombe, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kwa hiyo anasema inaonekana hii ni dua ambayo imekaa kwa upande wa watu ambao tayari wana mke au watoto. Je, vipi kwa upande wa watu ambao hatujaoa, tunaweza kuomba dua kama hii? Naomba kuwekwa sawa. Naitwa Abu Naima Abdullah kutoka Taiwan.
Kutoka
Min almutabiina yani durus.
Inshallah. Jambo la kwanza nadhani swali limefahamika, au nirudie swali. Anasema tumezungumza katika darasa la nyuma, katika darasa ile ya dua, darasa iliyopita nyuma, kwa yatakiwa wazazi waombe dua ya kujaliwa kizazi chema, watoto wema. Tukataja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, mpaka mwisho. Sheikh anasema hii inaonekana, muulizaji kutoka Taiwan anasema hii inaonekana ni kwa wale waliooa. Je, kwa sisi ambao hatujaoa? Sasa wewe shekhe, wewe hujaoa, unataka kupata mtoto kama vile afwan shekhe, afwan huko uliko, yani wewe oa. Sitaki kusema kwa sababu naona watu wamenielewa nilikuwa naelekea wapi. Mfano nilikuwa nataka niutoe. Wewe oa, alafu baada ya kumeshaoa omba dua Allah kujalia kizazi chema. Kabla ya kuoa wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mke mwema, kwa sababu mambo yaenda kwa daraja. Kabla hujaoa pambana, omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mke mwema. Hapo haya tumeyasoma, yani kuna utaratibu fulani tumekuja nao, kuwa utaratibu huu mtu kabla ya kuoa yeye apambane kutafuta mke mwema, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ushaoa, kwa maana ushapata sababu ya watoto, kwa sababu miongoni mwa sababu ni wewe kuwa na mke. Sasa wewe una mke, sababu huna, unaombaje hiyo dua? Utazaa kama nini? Yani wewe utaombaje hiyo dua na huna mke? Kwa hivyo shekhe, hiyo ni mtu ambaye ameoa, na kabla hujaoa, yeye hajaoa, basi tumshauri sisi aombe dua Allah amjalie mke mwema. Alafu baada ya hapo akishaoa, hata ameoa leo, aombe dua hii.